Tunakuletieni kipindi cha Unyumba Unaodumu. Dumu, dumu. Kipindi Unyumba Unaodumu kinatayarishwa na Redio Sauti ya Injili kuweza kukuhimiza kuhusu ustawi wa ndoa yako kupitia mashauri kutoka Biblia ili unyumba wako uwe wa furaha.
Tulipoanza mapenzi.
Na kusalimu kwa jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, mama, na wewe kaka na dada mnayeandaa unyumba wenu, ni kipindi cha ndoa, kipindi kizuri kinachokuandaa kabisa katika unyumba wako mpya. Kinaelekea hata wale ambao hawajakaa pamoja wanapojiandaa katika uchumba wao. Nimefurahi sana kuwa pamoja nawe kwa Jumamosi hii ya tarehe 18 Julai mwaka wa 2026. Mungu asifiwe. Tunazidi kukupongeza na kusema Mungu akubariki. Wewe umekesha nasi kwa makesha yetu yalianza na saa 7 za usiku wa manane, na tumesikia wale ambao wameshuhudia kuwa hawakulala. Ubarikiwe sana. Asante kwa kutupenda. Tunapozungumza nanyi bila kuwaona, mnagonga simu, mnatuonyesha hakika kusema tulikuwa pamoja nanyi kwa kipindi fulani na fulani. Ni kwa namna hivyo, karibu. Ninaitwa mtumwa wa Yesu, Mchungaji Ezra Kasereka Makoma. Wimbo wa ndoa nimekuchagulia ni mzuri sana, usikie namna hivyo wasanii wanatuhubiria kwa sauti zao nzuri. Fundi wangu wa mitambo, rusha wimbo.
Waambie leo nimeshampata kipenzi, mpenzi, waambie, waambie leo nimevikwa pete na yule anayenipenda sana, waambie.
Leo nimeshampata kipenzi, mpenzi, waambie, waambie. Leo nimeshampata kipenzi, anayenipenda sana, waambie. Leo nimevikwa pete na yule anayenipenda sana.
Leo ni furaha, cheza, che che cheza. Papa et maman, j'ai dit merci. Oh. Mes frères et sœurs, je pars chez moi. My sweet sweetheart, aujourd'hui c'est notre tour. Oh. Cheza, cheza, che che cheza. Ahadi ya Mungu imetimia kwangu leo. Mungu kaona si vema niishi peke yangu, kanitumia yule anayenipenda sana, kanitumia yule my heart, oh. Nitakutii, nitakuheshimu atakayetutenganisha laaniwe. Mpaka kifo niko nawe, kifo kitutenganishe, mpaka kifo niko nawe, kifo kitutenganishe.
My wife, oh, asante kwanza kunikubali. Nilikuwa kichwa bila kiwiliwili, leo nimeenea. Nitakupenda, nitakulea mama, nitakutunza. Wewe ndiye wangu, wewe ndiye wangu mama, mpaka kifo kitutenganishe mimi na wewe, nakupenda.
Ona, nimevikwa pete, ona, ona, nimeitwa mama, leo ni furaha, ona, eh, ona, ona, eh, leo ni furaha, ona, si vema, si vema,
Asanteni wasanii, wimbo mzuri ambao umetuandaa kuweza kupata sasa mfupa wa neno la Mungu kupitia ndoa. Ninakuwa na jozi la Reverend MATHIAS MUSHI ambaye anakuwa mwalimu wako kwa kipindi hiki. Atafurahi kumwandikia barua wakati unabarikiwa. Suna nyamaza, sisi tunaweza kusukuma barua kwake na kupatia anwani hiyo kwa mwisho wa kipindi. Lakini tuwape muda wa kutuletea darasa la leo na ndoa. Jozi la Reverend MATHIAS MUSHI, karibu.
Baba Mtakatifu, Mungu uliye juu sana, wewe ambaye ni mweza wa yote, wewe ambaye kila wakati unatamani sana tuyaishi mapenzi na makusudi yako. Tazama leo ni siku nyingine tena Bwana umetupa neema na kibali cha kuyasema maneno yako ya uzima na kujifunza maneno yako ya uzima. Tunaomba tusikizishe sauti yako wewe mwenyewe, neno lako likapate kuwa nguvu katika maisha ya kila mmoja wetu, ili msikilizaji mmoja mmoja anaposikiliza neno hili na mimi na mwenzi wangu tunaposema maneno haya, yakafanyike baraka kwa kila mmoja wetu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Baba, pasipo wewe sisi hatukuweza neno lolote. Anza pamoja na sisi na uendelee na sisi na kuhitimisha pamoja na sisi kipindi hiki kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Kimsikizisha kila mmoja wetu sauti yako, mfalme wangu na baba yangu wa mbinguni. Tufunike kwa damu yako ya thamani, funika mitambo yote, funika hata na watangazaji wa redio hii, funika na msikilizaji mmoja mmoja Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu wetu na baba yetu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Asante sana mama mchungaji. Tulipofunga kipindi ulionekana kuguswa sana na mstari ule wa Mithali 31 mstari wa 23 inayosema mume wake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Ndiyo.
Kuna chochote kilibaki kwako ambacho hukujieleza vizuri kipindi kilichopita?
Ndiyo. Ndiyo baba mchungaji.
Ni nini?
Nataka niseme hivi. Hapa tumeongea habari ya mume wa huyo mke mwema kujulikana kwenye malango, kujulikana mbele za watu, kupata hata kibali cha watu popote alipo.
Ndio. Mhm.
Hata anapoongea anaongea kwa hekima, maanake mke wake aliye mwema, anayemcha Mungu, anayemtumikia Mungu wa kweli, ameweza kumuumba vizuri kwa maombi, ameweza kumuumba vizuri kwa ushauri, naye anatoka akiwa na kibali cha Mungu.
Mm. Mhm.
Nikasikia ndani yangu kusema neno hili.
Mhm.
Kuna mtu mwingine ambaye hayuko ndani ya ndoa, au anaweza akajihurumia kwamba mambo haya yanawahusu wenye ndoa tu, mimi hayafanyi nini, hayanihusu.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikaona kwamba ni vema pia, kwa sababu tunaongea habari ya mambo ya ndoa na familia, na kwa sababu mafundisho haya yanamgusa kila mtu.
Mhm.
Neno la Mungu ni panga, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni moto ulao. Linapotoka linatoka kwa kila mtu kwa namna yake na kwa mazingira yake na kwa nafasi yake.
Mhm.
Nataka kusema hivi, hapa tumeongea habari ya mke na mume kuumbana.
Mhm.
Tumeongea habari ya mke kumtambulisha mume wake popote alipo.
Mm.
Huko sitarudi. Nataka niongee habari ya mjane aliyefiwa na mumewe.
Aha, kwa hiyo tuombe wajane hapo watusikilize vizuri, hata mpweke.
Ndiyo, nataka niongee habari ya mgane, mwanaume aliyefiwa, widower.
Mm. Mm.
Naomba niongee habari ya mpweke ambaye hayuko ndani ya ndoa, lakini unawezekana umri umekwenda, hakuola, kuolewa.
Mm. Mm. Lakini awe hivyo kwa kibali cha Mungu pia.
Nataka niongee habari ya kijana wa kike na wa kiume. Nataka niseme hivi, kila mtu atadaiwa kulingana na nafasi aliyopo kwa wakati uliokubalika.
Mm. Na kusudi la Mungu kama lilitimizwa kwake.
Ndio hicho. Kwa hapa nataka niseme
Kuwa kijana, kuwa mpweke, kuwa mjane si dhambi. Lakini pia mahali pengine kwa nini ulikuwa hivyo?
kwamba mjane yeyote, mwanamke yeyote aliyefiwa na mumewe, naomba ajitahidi kuhakikisha kwamba amesoma vizuri Timotheo, aelewe kwamba mwanamke mjane kweli kweli, na atunze sifa za mjane kweli kweli, kwamba amefiwa na mume mmoja na anaishi maisha yaliyo safi mbele za Mungu usiku na mchana.
Mhm. Mm. Mm. Umesema Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3.
Kuna mstari wa 3, kuna mstari wa 5.
Waheshimu wajane walio wajane kweli kweli. Ni mstari wa 3. Mstari wa 5 anasema basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, huyo amemwekea Mungu tumaini lake na hudumu katika maombi na sala mchana na usiku.
Ndiyo. Mjane huyu anaweza akamtambulisha Mungu wake ambaye ni mume wake popote alipo.
Mm. Okay. Kwa hiyo Mungu naye atajulikana malangoni.
Popote huyo mwanamke alipo, huyo mjane, kwa namna atakavyoishi maisha ambayo ni ya utukufu mbele za Mungu. Kwa hiyo kila mtu atajua kwamba hakika Mungu yuko hapa.
Mhm.
Hakika Mungu ni mume wa huyu mwanamke.
Mhm.
Hakika huyu mama, huyu mjane Anajua anachotakiwa kufanya. Kwa hiyo Mungu atajulikana kwake, Mungu atadhihirika kupitia yeye. Ndicho ambacho nataka mjane ajivunie kwamba maisha yake yamemvaa Kristo, maisha yake yanafanana na mapenzi ya Mungu, ili Mungu aonekane, maisha yaliyo safi, yaliyo matakatifu. Wanaume waliofiwa na wake zao, hata kama ataamua kuoa, hata mjane, hata kama ataolewa, huyu mwanamume akishafiwa ni lazima ahakikishe kwamba Mungu aliyemuita mke wake naye akamwita kuwa mgane anatukuzwa ndani ya maisha yake.
Anajulikana.
Kila mtu anaona kwamba hakika huyu mwanamume mfiwa huyu ana Mungu, huyu mwanaume mfiwa huyu ana hofu ya Mungu, huyu mwanaume mfiwa huyu anayaishi maisha ambayo hakika Mungu anapendezwa nayo. Kwa nini nimesema hayo? Wako wanaume na wanawake wanaofiwa ambao wakishafiwa kwa siri au kwa wazi, maisha yao ni machukizo mbele za Mungu. Tena si mbele za Mungu tu, yanakuwa ni kero kwa watu wanaowazunguka, tena yanakuwa ni aibu, tena wengine wanaogopwa, kwa sababu utakuta kama ni mwanamke basi yeye ni wa kuvuruga ndoa za watu, yeye ni wa kuvuruga vijana wa watu. Kama ni mwanaume yeye ndio wa kuvuruga wanawake, kuvuruga wanaume, hata wenye ndoa, kwa sababu haishi tena maisha ya utukufu. Kumbe atakaposimama Mungu akamfinyanga, ataishi maisha ambayo hakika hata mtu akimwona atatamani kumfahamu huyo Mungu, kumjua huyo Mungu na kumwishi. Nataka nizungumze pia habari ya vijana wa kike na wa kiume. Tumeshaongea masomo mengi juu ya vijana na namna ya kutunza thamani ya ujana, jinsi ambavyo kijana anatakiwa asimame kama kijana wa kiume ambaye ana hofu ya Mungu, kijana wa kiume ambaye Mungu anaonekana katika maisha yake, kijana wa kike ambaye Mungu anaonekana katika maisha yake, kutunza thamani ya ujana. Maandiko amesema wazi kabisa kwa wanawake na wanaume ambao ni vijana wa kike, ni vijana wa kiume, ambao ni wafiwa, ambao hawajaoa na kadhalika, ambao wameamua kuishi maisha yao peke yao bila mwanaume au mwanamke, kwa kuoa hata kutokuoa, kwamba Mungu anawataka watu hawa waishi maisha yaliyo safi, ya kumtukuza Mungu, ya kumpendeza Mungu. Kwa lugha nyingine, vijana wa kike na wa kiume wahakikishe kwamba Mungu anasomeka katika maisha yao ya ujana, anasomeka katika maneno yao, anasomeka katika mwenendo wao, wasiliaibishe na kulifunika jina la Kristo kwa uchafu. Kwa hiyo hakuna hata mmoja ambaye hadaiwi kuhakikisha kwamba Mungu anaonekana katika maisha yake. Kila mmoja anatakiwa Mungu aonekane kwenye maisha yake. Kila mmoja anatakiwa amdhihirishe Mungu wa kweli ndani ya maisha yake. Hilo nilikuwa nataka niweke tu kwamba nyongeza kwamba neno la Mungu linatuhusu kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha kwamba tunamsimamisha, tunamdhihirisha Kristo aliye Mungu na Baba yetu.
Kwanza kuna kitu mlango, maana mlango ni mdogo. Lango ni lango kubwa, mahali ambapo ndani yake inawezekana kuna milango midogo midogo, lakini hapo ndio wa kutokea nje au wa kuingilia ndani, ambapo watu wote wanapita. Kwa lugha nyingine, kwa mfano kama zamani miji ilipojengwa kulikuwepo na mahali pa kutokea, lango.
Panaitwa lango. Ni gate kubwa.
Mahali ambapo kwa vyovyote, penda usipende, labda uruke ukuta, na hiyo ni kinyume, lakini lazima upite hapo.
Ni gate. Ndio.
Na kwa ajili hii unaweza kaliita pito kuu, mahali ambapo wazee walikaa, walifanya vikao, kwa sababu mtu yeyote wanayemhitaji watampata.
Ndio. Ndio.
Lazima apite pale.
Ndio.
Lazima idha aingie, lazima labda atoke.
Ndio.
Asipotoka leo, kesho atatoka tu. Asipoingia leo. Kwa ajili hii wazee wa zamani wakawa wanafanya vikao vyao mahali kama hapo, mahali ambapo ni lazima una hakika kwamba nikikaa tangu asubuhi mpaka jioni lazima fulani atafanya nini? Atapita hapo mahali. Pakaitwa atajulikana malangoni. Kwa maana hii ni lazima tujue ya kwamba katika maisha yetu tunasomeka katika malango mbalimbali. Wakati mwingine lango linaweza likawa ni nafasi, ni mzaliwa wa kwanza, ni lango pia, mahali ambapo Mungu anaweza akapitishia vitu au shetani akafanya nini? Akapitishia vitu. Lazima tujali sana nafasi zetu. Mama mchungaji, ninaomba tujiulize swali hili.
Ndio.
Tunapozungumza habari ya kuumbana, tuseme mtu na mke wamekubali warekebishane, waumbane, kila mtu amuumbe mwenzake. Lazima tujue nini wanachotakiwa kufanya ili warekebishane, ili waumbane.
Ninaomba ijulikane kwamba siku zote ni lazima ukubali ndani wewe mwenyewe kwamba uko tayari kujirekebisha na kurekebishwa, kujifunza, kuliangalia kusudi la Mungu, kutumia nafasi Mungu alizokupa kama hiyo mojawapo ya mwenzi. Kwa mfano, ni lazima kuwe na toba, lazima kuwe na shukurani, lakini lazima kuwe na maombi. Watu wa toba, na toba itatanguliwa na unyenyekevu na maombi, ambayo tunapopata nafasi vile vya udhaifu tunatubia, vizuri tunashukuru, tunakaza kwa njia ya maombi. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 13 na 14 amebainisha pale, anaeleza jinsi ambavyo tunapaswa kurekebishana mke na mume. Anasemaje mama?
Korinto 1:7, 13, 14, neno la Mungu linasema, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe.
Sawa.
Na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
Mstari wa 16 anasemaje? Wakorinto wa kwanza sura hiyo ya 7 mstari wa 16.
Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanamume kama utamwokoa mkeo?
Tunazungumza habari za kurekebishana, kuumbana, kufanana na kadhalika.
Ndiyo.
Paulo anapozungumza na Wakorinto alikuwa anazuia au kutahadharisha juu ya jambo lilikuwa linatokea wakati huo.
Ndiyo.
Kwamba watu walipohubiriwa Injili wakaokoka wakamjua Yesu. Mmoja ni mke, mmoja ni mume. Iliwezekana kwamba yeye amebadilika kuwa Mkristo, mwenzake Badilika.
hajabadilika.
Na labda mwenzake ikaonekana kwamba mwenendo au maisha yake au kaa yake ni tofauti na Ukristo. Paulo akashauri, maana kuna ambao labda walijiuliza maswali kwamba je, ni mwache? Na unafahamu katika pia ile sura ya Marko 10 mstari wa 11 na 12, Yesu alishakataa swala la kwamba ukishaoa na kuolewa huruhusiwi kufanya nini?
Kumwacha mwenzi.
Ni Luka 16 mstari wa 18 kwamba huruhusiwi kumwacha mtu ukishamwoa. Ni kweli kwamba kwenye Mwanzo 2:18 hatutakiwi kuoa wala kuolewa na mtu ambaye Mungu hajakupa. Lakini ikiwa umefanya kosa ukajikuta umeshaoa na kuolewa na mtu ambaye Mungu hajakupa, pia hamruhusiwi kuachana. Maana yake ingekuwa sasa ni mchezo tu, kila mtu anaacha anavyo Tena unakumbuka kwamba imeandikwa kabisa katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 10 na wa 11 kwamba na ukimwacha uruhusi kuoa wala kuolewa mpaka mwisho wako.
taka. usiolewe tena wala kuoa
Unaona hiyo?
Unafanya uzinzi.
Maana unafanya uzinzi ukifanya hivyo, unavunja amri ya Mungu. Lakini nikirudi katika somo ambalo ni kurekebishana, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 13 na 14 anasema kwamba kumbe mke anaweza akambadilisha mume na mume akambadilisha nani?
Mkewe.
Na ndivyo Mungu alivyokusudia. Ndio sababu alisema mtafanana. Si kwamba kwa sababu mmeoana leo mmeshafanana. Mmeanza kufanana. Mkiingia ndani ya ndoa mtaendelea kufanya nini? Kurekebishana na kufanana.
Kuumbana.
Kuumbana. Hicho kitu kijulikane vizuri sana, maana wengi hilo hawalijui. Lazima kuwe na utaratibu, lazima kuwe na vigezo, lazima tuwe tunasema tunasimamia Nini?
nini?
Kanuni gani? Taratibu zipi katika kurekebishana? Ziko katika Mwanzo 2 mstari wa 24 na hata ukitaka mpaka wa 25, pale ambapo Adamu aliletewa nini? Mke. Alipomwona tu akachangamka, akafurahi, akasema nini? Sasa huyu ni mfupa na nyama Unaona hiyo?
katika mifupa yangu katika nyama yangu.
Kwa hiyo mimi niko ndani ya Jesia na Jesia yuko ndani yangu. Mama mchungaji, watu walio wengi hawajui maana ya maneno. Na Mungu ajalie mimi na wewe na yule anayetusikiliza, Roho Mtakatifu atujalie nini maana yake.
Ndio.
Kwa sababu bado watu wanaona hapo ndani kuna watu wawili, mwanamke na mwanamume. Ninaomba nijue kwenye ndoa hakuna mwanamke na mwanamume kamwe, kuna mke na mume. Siri ya ajabu hiyo. Ndio sababu si lazima kila mahali penye mwanamke kuwepo na mwanamume, lakini au penye mwanamume kuwepo na mwanamke, lakini kila penye mke pana mume na kila penye mume pana mke. Katika maana ya kwamba wakishakaa wawili pale, siri hii ni ya ajabu, kila mmoja yuko ndani ya mwenzake. Wameshakuwa mwili mmoja. Kwa nini? Neno la Mungu haliwezi kusema uongo. Ile mdada anasema utaacha baba na mama, utaambatana na mwenzako, utakuwa mwili mmoja. Zaburi 45:10-11 anasema, e binti, sikia, tega sikio lako, wasahau watu wako, nyumba ya baba yako, na mfalme atautamani uzuri wako. Ina maana tukishaacha hivyo tukaenda tukakaa pamoja, tukaitwa mke na mume, na kwamba kila jambo linalohitajiwa kwenye hiyo ndoa linaendelea na ijulikane kwamba ni mwili mmoja.
Mmoja.
Sasa hicho ndicho kinachosaidia kwamba mimi niko ndani yako na uko ndani yangu, niko ndani yako nikurekebishe, na wewe uko ndani yangu unirekebishe, kwamba nataka sitaki.
Amen.
Hicho ndio maana, ndio kanuni. Ndio sababu akasema kwenye Mwanzo 2:23 ni nyama kwa nyama na mfupa kwa mfupa, utarekebishana mfupa mpaka iwe nyama kwa nyama.
Mfupa kwa mfupa,
Na 24 akasema mtu ataacha baba na mama, ataambatana na mwenzake na mke wake, wawe nini?
mwili mmoja,
Mwili mmoja. Mungu anaona mwili mmoja, na ndio sababu mwili mmoja unaweza kuwa mwili mmoja kwa utukufu wa Mungu au mwili mmoja pasipo utukufu wa Mungu. Na kama hivyo ndivyo, ndio sababu Mwanzo 2:25 anasema walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mke wake, wala hawakuona nini?
wote wawili.
Aibu. Ni zaidi ya miili, pamoja na kwamba anazungumzia mwili hapo kwamba kila mmoja ulikuwa wazi kukafunikwa na utukufu wa Mungu na hawakuona kitu, lakini ana maana kwamba hata mioyo yao, akili zao, hisia zao, maamuzi yao, nia ya kila mmoja na mwenzake zilifanana, ziliendana, walikuwa kitu kimoja, wakawa pamoja. Ni sera hiyo.
Baba mchungaji, kabla hujaenda mbali, mara nyingi tunatumia huu mstari wa Mwanzo 2:25 kwamba Adamu na mkeo walikuwa uchi wote wawili, wala hakuna aliyemwonea mwingine.
Ndio. Mm. Mm.
Tunapoendelea kuzungumza mstari huu, tunazungumza swala la mke na mume kuzoeana, tunazungumza swala la mke na mume kuwa wawazi, kuwa wakweli, tunazungumza swala la mke na mume kuambiana ukweli bila kificho, kwamba kila mmoja alimwaga moyo kwa mwenzi wake, kila mmoja alimwaga mwili kwa mwenzi wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na kila mmoja akamwona mwenzi wake kwamba ni sehemu yake ya maisha.
Mm.
Sambamba na hili neno la kuumbana, tunaweza kutumia mstari vizuri sana kwamba Adamu na Hawa walikuwa uchi wote wawili, katika maana kwamba kila mmoja alikuwa anaona madhaifu ya mwenzi wake, anaona mazuri ya mwenzi wake, na anayachukulia kama yeye ndiye mwenye dhamana sasa ya kuyatengeneza kwa kibali cha Mungu ili afikie kusudi la Mungu.
Mhm. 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 Mhm.
Na kila mmoja anapoona mwenzake anajitazama yeye alivyo, anaona kwamba kumbe na mimi nahitaji kutengenezwa kama ambavyo nahitaji kutengeneza mwenzi wangu. Kwa hiyo kila mmoja akawa na shauku ya kutengenezwa, akawa na shauku ya kutengeneza. Kila mmoja akawa na shauku ya kupokea matengenezo kutoka kwa mwenzi wake. Kila mmoja akawa na shauku, maanake hakuna cha kuficha. Kila mmoja yuko wazi, moyo uko wazi, moyo uko tayari kusikia mwenzake anamwambia nini.
Mm.
Kila mmoja akawa na utayari wa kusikia kutoka kwa mwenzi wake kwamba mwenzi wake anamwambia, mme wangu, mke wangu, hapa si sawa, tufanye hivi. Mke wangu, mme wangu, hiki hapana, tufanye hivi. Mke wangu, mme wangu, naomba jambo hili si la utukufu wa Mungu. Unaonaje ukifanya hivi? Unaonaje tukafanya hivi? Kila mmoja yuko uchi mbele ya mwenzake. Kila mmoja amejiachia kwa mwenzi wake. Kila mmoja yuko tayari kumsikiliza mwenzi wake. Kila mmoja yuko tayari kumwambia mwenzi wake. Kwa hiyo hii Mwanzo 2:25, pamoja na kwamba walijikabidhi miili ili kufanya mwili mmoja, walikuwa pia tayari kurekebishana, tayari kusikilizana, tayari kushauriana, tayari kuambiwa ukweli na kuupokea sawa sana mapenzi ya Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio maana nasema kwamba walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hakuna aliyeona aibu, hakuna aliyeona ni fedheha mke kumshauri, hakuna aliyeona ni fedheha mke kumwambia kwamba hapa mme wangu hujaenda sawa sawa, hapa mke wangu hujaenda sawa sawa.
Mhm. Mhm.
Kwa lugha nyingine, kila mmoja alikuwa tayari kunolewa kuanzia mwanzo, akijua kwamba natakiwa nifanane na mwenzi wangu, natakiwa nimsikilize mwenzi wangu, natakiwa nimwambie mwenzi wangu, natakiwa nimrekebishe mwenzi wangu.
Mhm. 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 Mama mchungaji, sasa naona unanichokoza.
Sawa?
Maana hapa nasikia kuwaka.
Amen.
Kule kwa Ayubu asema ni nani huyo atiaye mashauri giza? Ni nani huyo azuiaye? Je, mtu azuiliwa ikiwa ana jambo la kunena? Nani atiaye mashauri giza? Nataka niseme hapa kwamba Mwanzo 2:25 anasema walikuwa uchi wote wawili.
Adamu na mkewe.
Ehe. Kwa hiyo kumbe mstari huu bado una nguvu kubwa mno hata sasa, kwamba alijua yote yaliyo katika moyo wake, alimjua mpaka ndani, hakuna walichofichana, lakini walianza kufichana baada ya dhambi, anguko kuingia.
Ya dhambi kuingia, anguko. Walipomruhusu shetani tu.
Kwa hiyo mke na mume ndani ya ndoa wakiwa pamoja. Mama mchungaji, unakumbuka kwamba kuna ndoa moja tuliifunga, na baada ya kuifunga ikapita mwezi mmoja tu nikaletewa shtaka, na shtaka nililoletewa hilo kabila Na hifadhi jina lake. Huwa hilo kabila upande wa mke, kama mke ametoka kwenye hilo kabila atapewa zawadi za ajabu. Kwa lugha nyingine, kila kifaa anachokihitaji ndani ya nyumba yake anaweza akapata.
Kinachohitajika.
Sio meza, sio kabati, sio kitanda, sio nini.
Sio.
Yaani atakusanyiwa vitu. Labda niseme, labda mtu akiwa kwenye hilo kabila atakuwa ameukata nini? Atakuwa amekusanyiwa kila vitu vingi tu. Kwa hiyo ukija kulinganisha na vitu ambavyo walivyopewa siku ya send off na vile vitakavyokuja kutolewa siku ya harusi, za wakati wa send off ni vingi na vya ajabu kuliko vya siku ya nini?
Au harusi. Ya harusi.
Ya harusi. Sasa yule mke wakaenda wakaishi pamoja. Baada ya mwezi mmoja tu naletewa shtaka, yule mama amemwambia mume wake, angalia usije ukachanganya vitu vyako na vya kwangu.
Na vya kwangu.
Swali langu, kama alikuwa anataka hivyo vitu vyake, kwa nini akubaki kule kwa wazazi wake apewe kule kule? Ni nini tena amekuja kutafuta kuolewa leo anakuja kumwambia mume viko vya kwangu na vya kwako? Na unafahamu ndicho kile kitu tunachosema, mke anadai pesa alizomkopesha mume, eti kamkopesha mume, mume kamkopesha. Ni katika yale maajabu ya dunia, ile nalo ni ajabu. Mke anamkopesha nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa.
Ni ajabu. Tena si ajabu tu, ni tishio.
Ni tishio, ni vituko. Nirudi kwenye ile nilikuwa nasema ni maajabu haya, kwamba hapo nataka niseme ya kwamba ikiwa neno la Mungu lasema ya kwamba mke anayeamini atamrekebisha mume na mume anayeamini atamrekebisha mke, hebu kila mmoja ajiulize, tangu nimeoana na huyu mke na huyu mume, ni mambo gani nimerekebishwa na mimi nimejirekebisha? Ni kitu gani?
Hiyo ni muhimu.
Au ndo nimeendelea kuharibiwa na baba na mama na marafiki na ndugu? Ndo nimeendelea kuharibiwa na bia, kuharibiwa na mishikaki? Unanisikia hiyo kitu? Labda nianze na wanaume. Huyu mwanamume anaenda kunywa bia mpaka saa 5, saa 6, saa 7 anakuja kugonga mlango. Huyu ana mishikaki ambaye wala sizunguke hapa, lazima niseme huyu mtu ni mwizi na sijamtukana, nasema kutoka kwenye Biblia kabisa, kwa sababu kama anasema yeye na mke wake ni nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa, huku anakwenda kumuibia kwa kula peke yake, anaibia mke na watoto, ni mwizi huyu mtu. Na tumempa cheo kinachomstahili kabisa. Tena tumesema tukiwa na haki kabisa mbele za Mungu. Pili, huyu mama mwanamke huyu anayemwacha mume ana wanawake ambaye anaweza kwenda kupiga nao umbea. Anakaa pale anapumua mpaka anamaliza siri za moyoni ambazo mume hazijui. Anaumbana na wale watu, wanarekebishana na wale watu, wanafanana na wale watu, hafanani na nani? Na mume. Mama mchungaji, mimi naomba unisaidie, labda mimi sielewi somo. Ni wakati ambapo mara nyingi sana tumezoea kuona wanawake wawili walioolewa wamevaa sare. Sikatai mimi wanawake wawili wakivaa sare. Na sio sare ya kwaya, sio ya msiba, sio ya kitu chochote. Wameamua tu kwamba mwanamke fulani mpaka wanafanana, wanavaa nini? Sare. Na mimi nafurahi pia kwamba sio vibaya. Niulize mama mchungaji, huyu mwanamke anavaa sare na mwanamke mwenzake alishavaa sare na mume wakaonekana tena. Mama mchungaji, huyu mwanamke ananivalia sare na mwanamke mwingine, huu ni umbea. Wakati ambapo hakuna siku walishona nguo wakafanana na mume. Kanisani huwa hawaketi pamoja, kwenye sherehe hawaketi pamoja, mezani hawakai wakala pamoja, hakuna kitu wanachozungumza pamoja. Mimi sisemi kwamba hii ni sare na yule mke mwingine ameenda kupumua rejeta yaliyomsibu ndani ya ndoa, na yeye hana tofauti na yule mume anaenda kunywa bia na mishikaki mpaka saa 6, na yule mwanamke anaenda kupumua pale.
Mpaka saa 6
Sitaki kusema kwamba saluni ni pabaya. Saluni ni kuzuri kama hiyo saluni ni kwa utukufu wa Mungu. Huyu mwanamke anaenda kukaa saluni akisukwa nywele, akitengenezwa nywele masaa kadhaa, ana muda anaokaa na mume wazungumze mazungumzo haya anayoongea pale. Huu mtindo anaousuka wamepatana na mume, maana huu mwili sio mali yake. Wamepatana na mume kwamba asukwe mtindo huo. Wewe mama mchungaji ni mshahidi kwamba mwaka jana kuna usharika tulikuwa, mwanamume mmoja akakulalamikia kwamba kuna mitindo mke anasuka hataki.
Hata uvaaji alilalamika.
Alalamika. Huu si umbea huu. Wanarekebishaje? Ana mahali anapokwenda anakaa saluni, anajipamba, anavaa namna ambavyo mwenzake hataki au hajapatana na mwenzake, au kukaa kwenye vikao vya mazungumzo ambapo anasema anaenda kupoza rejeta, wanazungumza kama mwanamume naye anavyokwenda kwenye vikao vya aina ile. Ninaomba na yeye nimuulize, hivi kwa Mungu mume labda ameenda kwa awara kwenye nyumba ndogo, kwa Mungu wana tofauti gani? Sijui, najaribu kujiuliza hivyo. Labda niongeze swali mama mchungaji.
Ndio.
Huyu mtu ambaye mwanamume au mwanamke anaondoka anakwenda kwa wazazi, hafuatani na mwenzake, na si ajabu mwenzake hata hajui, basi anajua au hajui. Wanakaa na wazazi tangu wamefika, mazungumzo wanamsema mwenzi wake, hawamsemi kwa uzuri basi. Maana angekuwa anamsema jinsi alivyo mzuri, anavyonipendeza, anavyonipikia, tunavyokaa vizuri, tunavyoelewana, lakini anamsema mwenzake, yani agenda ni mwenzake alivyo mbaya. Huo sio umbea huo, hiyo ni nini? Na inawezekana ni mwanamke ameenda kwa wazazi, ni mwanamume ameenda kwa nini?
Kwa
Hana nafasi
mwenzi wake.
na mwenzi wake. Wana tofauti gani na mume na mke wanaokaa ndani ya nyumba wamenuniana tangu asubuhi mpaka jioni, hakuna anaongea na mwingine? Maana kuna na wenye vipawa vya kununa sio tangu asubuhi tu, kuna na wengine wenye kipawa cha kununa tangu tarehe 1 mpaka tarehe 31, kama sio tangu Januari mpaka Desemba. Watu wa jinsi hii tuwafananishe na nini? Tuwasemeje juu ya maisha yao ya jinsi hii? Kwa hiyo pale anaposema ya kwamba mume atamrekebisha mke wake kwa anayeamini, kumbe imani yangu, kaa yangu, nikijaa Yesu ndani yangu, Jesia atakuta anabadilika, apende asipende.
Ni kweli.
Kumbe Jesia akijaa neno, akijaa Yesu ndani yake, nitashtukia ninabadilika, nipende nisipende. Mungu anathibitisha neno lake, alisema ni nyama kwa nyama, ni mfupa kwa mfupa, ni mwili mmoja, kila mmoja atayajua yaliyo moyoni mwake.
Ndio.
Kutakuwepo na attraction kama sio mvuto, ambao utashtukia watu hawa wanavutwa, wanabadilika.
Ndio.
Na ninaomba niseme kwamba hii ndio sababu, mama mchungaji, unakumbuka siku hizi kwamba, na ninaomba sana na mtumishi mwenzangu anayenisikiliza katika hili apate kitu hapa. Unakumbuka mama mchungaji, katika kazi yangu ya uchungaji zamani, mara nyingi sana mwanamume akiniletea jambo nilimwambia akamlete mke wake tuamue.
Ndio.
Na mwanamke akiniletea jambo nilimwambia nenda kamlete mwenzi wako tukae tuamue.
Au ambao wamekorofishana au tofautiana.
Wamekorofishana, wametofautiana, tunakaa nao karibu kutwa nzima, shauri aliishi, unaacha na kazi nyingine, unaendelea siku nyingine, unaendelea mwezi, unaendelea mwaka, na inawezekana lisiishe, ikabidi uchukue hilo jambo liende kwenye kikao, labda kwenye kamati ya usuluhishi, na inaweza ikaenda kwenye vikao mpaka na majibu mpaka na darasa na kadhalika. Lakini unajua kwamba siku hizi neema ya Mungu ilipotufikia, anakuja mwanamume kwetu analalamika, anakuja mke kwetu analalamika. Hatuhitaji kumuita mwenzake kwa sababu yeye aliyekuja mwenzake yuko ndani yake.
Amen.
Sawa sawa na neno la Mungu linasema ni mwili mmoja. Na kwa sababu mwenzake yuko ndani yake, unamshughulikia huko huko ndani yake kwa imani. Na unamshughulikiaje? Huyo aliyekuja akubali kuwa kipitishio, akubali kuwa good conductor, akubali yeye kutumika kupeleka taarifa, ujumbe, kupeleka nguvu, kupeleka mabadiliko kwa mwenzake kwa imani, kwa sababu Mungu anasema ni nyama kwa nyama.
Ndio.
Basi yeye akijirekebisha hapa na mwenzake kule anarekebika.
Amen. Maana yuko ndani yake.
Hii kwa mfano, amekuja hapa ana uchungu moyoni, si ndio? Hajasamee. Kumbe atakapofunguka akasamee na mwenzake kule naye anafunguka kwa imani.
Ndio.
Na yule mwenzake kule haombwi, analazimika, ni lazima abadilike, si kwa kuombwa.
Ndio.
Tena wakati mwingine hajui. Unakumbuka kabisa wengine wametuambia, mchungaji, nashangaa baada ya kutoka pale kwako tukafanya yale maombi, nikatubu, nikaungama, nikakiri, nikasamehe, nimeshangaa mume wangu ambaye anakujaga nyumbani ni mkorofi, amekuja akipiga mrusi, ambaye anakuja nyumbani hanisalimii, amekuja ameniuliza mpenzi ujambo, ambaye hajaniambia mimi ni mzuri, ameniambia, amenieleza nilivyo mzuri, akaniambia mchungaji, baada ya ile toba pale nimeshangaa kitu cha ajabu.
Nikasamehe mume wangu au mke wangu.
Nilikuambia mume wangu hana tabia ya kunishirikisha vitu, ya kunishirikisha mambo, anafanya peke yake. Mchungaji, ninaogopa. Nilifika nyumbani, mume wangu ananiambia hebu keti bwana, hebu keti tuzungumze, tunakaa tu kiasarasara tuko nyumbani, hebu kaa tupange mipango huko nyumbani tunakwendaje. Hajui mke wake ametoka kwenye nini?
Ni maombi.
Kwenye maombi, kwamba amebadilika. Wanawake wengi kutokubadilika kwao ndo kunazuia waume wasibadilike na waume wasibadilika. Nakumbuka yule mama alituambia, mume wangu ninamuomba vocha ya shilingi 500 tu, hanipi. Lakini tangu siku ile niliposamee nikaja pale nikabadilika, mimi nikabadilika, nilie nyama kwa nyama, mfupa mfupa, na yeye ana forward voucher ya 10,000 tena, na pesa zilizobaki kwenye simu ananiambia zikae kwenye simu yako. Na nikumbuke hicho mama mchungaji. Unakumbuka yule aliyesema kabisa akasema, nimeshangaa baada ya kusamehe ni miaka 3 mume wangu hajarudi nyumbani mchana, anakujaka usiku. Lakini siku ile niliposamehe saa 10 alikuja nyumbani. Na mifano mingine mingi.
Kumbe watu waelewe ni nini maana ya kuumbana. Huhitaji kumwomba mume wako kuumbana wala mke wako kuumbana. Huhitaji kumbembeleza. Ni wewe umuulize Mungu ni mambo gani unabadilisha kwenye maisha yako, kwenye roho yako, kwenye nafsi yako. Kula aliko atabadilika, apende asipende, kwa sababu ya Bwana. Unasemaje mama mchungaji?
Baba mchungaji, hapo nimekumbuka na nimesikia ndani yangu kusema ili niliweke pia bayana.
Ndio.
Umezungumza habari ya mwanamke aliyekiri kwamba baada ya kusamehe kwenye ile session ya maombi, kasamehe mwenzi wake, kasamehe na watu wengine. Upande wa pili mume wake ambao alikuwa hawaongei, hampi vocha, ambao alikuwa ni mkali kwake, amebadilika. Nataka niseme wazi kwamba neno la Mungu, ninarudia tena, ni upanga mkali ukatao.
Yes.
Neno la Mungu ni moto ulao. Neno la Mungu ni kama mafuta. Neno la Mungu halina mpinzani. Hapa nataka kusema nini? Nataka niseme kwamba neno la Mungu linafanya kazi kwa kila mtu aliye tayari hilo neno lifanye kazi kwake. Na msamaha ndani ya wana wa Mungu ni jambo ambalo si la hiari, ni jambo ambalo la lazima. Kwa maana msamaha unafungua milango mingi ambayo tunakuwa tumejifungia wenyewe. Naomba asikiae na afahamu. Nataka kutoa ushuhuda mmoja wa mama mmoja mjane ambaye tulikuwa kwenye somo la wajane. Tukafika mahali nikawa nazungumzia swala la kwamba ili kuweza kupata kibali mbele za Mungu, ili kuweza kupata upenyo hata maombi yapate kibali mbele za Mungu, ili kuelea kuona hata amani na faraja katika wito wa ujane, lazima mjane ahakikishe kwamba anasamehe watu wote ambao wamempa uchungu ndani yake. Sasa kuna mama mmoja mjane ambaye alikuwa na uzito mkubwa sana, uchungu sana na jamaa ya marehemu mume wake, ambao mara tu baada ya kufiwa walichukua watoto wake kwa njia ya kuambia kwamba ngoja tukupunguzie mzigo wa kwenda kuwasomesha watoto. Ikawa ni njia ambayo naye aliona kwamba ni sawa, hata mimi ningeona ni sawa. Kumbe walikuwa na agenda nyuma yake ya kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba wanaondoa kila kitu kwenye umiliki wa yule mwanamke ili baadaye wamfukuze kwenye ile nyumba na yale mazingira. Maana wameendelea kumpiga vita sana.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuchukua wale watoto, wale ndugu wa mume pamoja na wazazi wa mume wakawa kinyume naye. Wale watoto sijui ni kwa namna gani wamekwenda kufundishwa na kupikwa, wakaonyeshwa ubaya wa mama yao, wakamwona mama ni mbaya, hawakanyimwa hata kuwasiliana na mama hata kwa njia ya simu, wakanyimwa hata wanapoenda kule nyumbani hawana ruhusa ya kukaa kwa mama kwa dakika 2-3 basi. Lakini nilimshangaa Mungu na hata na yule mama alimshangaa Mungu. Baada ya ile siku tulikuwa kwenye ile semina, tukafanya maombi ya kusamehe watu wote. Kile kipindi ambacho niliwaongoza ile maombi ya kusamehe ni kwamba kila mmoja atamke, atapike kabisa kuondoa. Yule mjane alinishuhudia baada ya kesho yake, akanishuhudia, akaniambia, mama mchungaji, namshangaa Mungu. Nina mmojawapo wa watoto wangu jana usiku amenipigia simu. Akanisalimia, akaniuliza, mama unaendeleaje? Akaniambia, mama yangu ninakupenda. Kitu ambacho ni miaka
Jamani, ni uchungu eh?
karibia 10 hana mawasiliano ya aina yoyote na hao watoto.
Inaumiza eh? Inaumiza eh?
Lakini kutoka huko aliko alimpigia mama simu, akamwambia anavyompenda, akamwambia anavyotamani kuonana naye. Yule mama akaniambia usiku kucha amelia machozi ya furaha. Kwa hiyo nikamwambia hilo ndio neno la Mungu anaposema njia za mtu zikimpendeza Mungu kwenye Mithali 16:7 atakupatanisha na adui. Tena Mithali 17:13 anasema yeye arushaye mabaya badala ya mema, mabaya yataondoka nyumbani kwake. Alichofanya yule mjane, aliamua kuwaachilia, akampendeza Mungu kwa kulitii neno lake linasema kwamba samea adui yake na yako mtakie mema. Akalitii neno la Mungu linalomwambia kwamba ukiendelea kuweka uchungu juu ya uchungu juu ya hao ndugu wa mume wako na wakwe zako, hutaona neema ya Mungu. Alipoachilia, kafungua mlango wa mawasiliano, kafungua mlango wa amani kati yake na nani? Na watoto. Nataka niseme kwamba neno la Mungu alitaka lirudi bure, lazima litimize nini? Mapenzi ya Mungu. Ndio maana kwenye Kolosai 3:23 tunapoendelea kuzungumzia swala la kuumbana, Kolosai 3:23 neno la Mungu linasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kama kwa Bwana na si kwa wanadamu. Kwa hiyo mke wa ndoa anatakiwa anachofanya chochote kwa mume wake, mume wa ndoa anachofanya chochote kwa mke wake, au mtu yoyote katika familia. Sasa ninapozungumzia habari ya mke na mume kuumbana, unapoamua kumrekebisha mume wako, unapoamua kumrekebisha mke wako, unapoamua kumsikiliza mke wako anapokurekebisha, unapoamua kutii marekebisho, wewe mke au wewe mume, fanya kama ambavyo Bwana anakutaka ufanye na si wanadamu wanakutaka ufanye. Ndio maana ya kwamba kila ufanyalo fanya kama kwa Bwana na si kwa nani? Kwa wanadamu. Kwa hiyo narudi pale pale kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tunaishi kama Bwana anavyotaka tuishi, tunaambizana, tunashauriana, tunarekebishana, tunaonyana kama Bwana anavyotaka. Mke wa ndoa anapoambia kumwambia mume wake jambo, liwe la kumrekebisha, la kumshauri au la kumpongeza, liwe na kibali cha Mungu. Mume anapomwambia mke, liwe na kibali cha Mungu. Anapolipokea, anapolikataa, alikatae kwa kibali cha nani? Cha Mungu.
Mama mchungaji, kweli Mungu akubariki sana hapo. Bado niko hapo hapo kwenye swala la nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa kuwa mwili mmoja.
Amen. Ndio. Amen.
Watu wengi wanajisemea kwa mdomo, lakini sijui kama wanafuatilia maana yake ni nini. Na wengine mpaka wamezeeka au wamekufa hawajui maana yake.
Ya maneno hayo.
Nadhubutu kusema tuko na watu wengine ni watumishi, tuko watu wengine ni walokole, tuko watu wengine ni watu wa maarufu, tuko watu wengine ni watu wenye nafasi kubwa za kijamii, tuko watu wengine ni watu ambao tuna elimu, tuna ujuzi wa kiwango cha juu, lakini siri hii hatujaifahamu, nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa. Tuombe Roho Mtakatifu atufundishe. Bado tunazungumza kama ni nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa. Mama mchungaji, kwa nini watu wengi matokeo yake sio mazuri duniani? Matokeo ni mabaya tu, kama vile nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa ni sumu, kama vile ni mapigo, kama vile ni maangamizi. Ndivyo Mungu alichokusudia. Ina maana ya kwamba pema usipopema si pema tena, kwamba pema usipopema.
Kipema si pema tena. Kipema si pema tena.
Sasa nataka niseme ya kwamba kuna kitu kingine nakiona hapa katika nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa, kati ya mume na mke. Unataka kumrekebisha mwenzako. Tulisema habari ya jinsi ambavyo mtu alikuwa anakuja kwetu zamani, mume na mke wanatupotezea muda mwingi, lakini siku hizi amekuja huyo mmoja, ukishamrekebisha yeye mwenzake anarekebika, apende asipende, na ni lazima amuulize Mungu ni nini cha kufanya, nini cha kubadilika, kuna asili gani, nini kimebaki, shetani anadai nini. Watu wengi wanamea kukosa maarifa. Kwa hiyo ni nini, maarifa gani, kitu gani kimebakia, shetani anaingilia mlango gani, ni nini kilichofichika? Bado mambo hayajawa. Pamoja na kwamba yako hayo tunayosema kwamba kama huyo hujapewa, muomba Mungu aliyefanya nini, sasa Mungu akupe rasmi. Ninaomba niseme neno ile, mama mchungaji, bado tuko kwenye nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa, kwamba lazima watu wafanane.
Ndio. Sawa baba mchungaji. Ndio.
Hivi unamchukia mume, unamchukia mke. Unafahamu neno la Mungu linasema kabisa pale kwenye sura ile ya Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 14 15, anasema wazi kabisa kwa wale kwamba amchukia ndugu yake ni nini?
Muuaji.
Tena mstari wa 14 anasema kabisa tusipopenda tuko mautini, tukipenda tuko kwenye uzima.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe ninapomchukia mume wangu, mke wangu, tayari nimeshamuua humo ndani yangu. Nikishamuua, kwa nini asife? Kwa nini mimi nisife? Yeye nimeshamuua, mimi ndani nimeua. Kwa hiyo kile kitu kinachoitwa nyama kwa nyama hakipo, mfupa kwa mfupa hakipo. Mama mchungaji, unaona, na tuwe wa kweli hapa na Mungu atusaidie. Mimi najiuliza swali, kwa nini wanawake walio wengi ndani ya ndoa nyingi na hata na wanaume wakiwa ndani ya ndoa nyingi wamezeeka, wamekonda, wameharibika, wamekuwa shapeless kuliko hata umri wao? Wengine ni wasomi, wengine ni maarufu, wengine ni kila kitu, wamekuwa shapeless. Watu wa jinsi hiyo hawapendezi, hata maumbile, hata kila kitu. Lakini utashangaa baada ya kuongea nao, kuwashauri, wakapona, kaondoa hizo roho za vinyongo, za kutu, hizo roho mbaya ndani yao. Unashangaa mtu anarudia umbile lake, anarudia maisha yake, maisha yanakuwa mazuri tena.
Kabisa.
Nataka niseme kukonda kwingine twajitakia, si ndio? Kufilisika kwingine hata biashara twajitakia, hata kufa tunajitakia. Nakumbuka na yule alituambia kama mngekuwa mmeleta haya mafundisho mapema mwenzi wangu asingekufa.
Ni kweli.
Tena walikuwa wawili wala wanawake, si ndio? Kumbe hata kukosa usingizi tunajitakia, kukosa hamu ya chakula tunajitakia, hata kukosa amani. Unatazamia kupata amani na mama yako na baba yako na rafiki na mtu mwingine na kazi, hutaki kuwa na amani na huyo ambaye uliapa mbele ya Mungu kwamba ni nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa. Hiyo amani utaipata wapi? Hiyo hamu ya chakula utaipata wapi? Kwa nini usifilisike? Na hata kama utakuwa na mali, utakuwa na mali nyingi sana, unaonekana una mali, lakini hizo mali mbona mwenyewe huna amani nazo?
Mbona mkae nazo vizuri? Mtakuwa mmezaa watoto, lakini hao watoto Biblia imesema wazi, nasema wazi, ninyi mnaona mmezaa watoto, Mungu anaona laana tupu. Hii imeandikwa wazi katika Zaburi ya 7 mstari ule wa ngapi? Wa 14. Imeandikwa wazi kwenye Zaburi ya 58 mstari wa 3.
Ndio.
Imeandikwa wazi kwenye Ayubu 15:35.
15:35.
Wewe unaona una watoto mliozaa na hizo roho zenu za chuki namna hiyo, Mungu anaona ni laana. Maana hamkuumba katika mwili mmoja, nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa, katika umoja. Hiyo sio kweli. Nataka kusema nini hapa? Tuzinduke. Unanisikia mama? Na ushangaa sana, yule mama alikuja kwangu akaniambia baada ya maombi, baada ya toba, si tu kwamba alipatana na mume, waliishi pamoja, lakini cha ajabu kilichomshangaza ni jinsi ambapo hata akirudi nyumbani watoto wakimpokea au wanamsalimia wakati amerudi nyumbani, walikuwa wanamwambiaje? Shikam. Anasema baada ya toba na kusamehe, anasema watoto wanakuja na mama, karibu mama, huyo shikamoo mama, karibu mama. Akaja kutoka akaniambia, nimeshangaa hata watoto wangu Unafahamu kuna mama mmoja ni mwaka jana mwishoni hivi aliniambia, akaniambia, mchungaji, hiki kitu kuna siri gani?
Wamebadilika. Ndio.
Baada ya kumsamehe mume wangu nikawa na amani. Binti yetu alikuwa amekaa siku nyingi tangu amalize digrii yake sijui ya ngapi, hajapata kazi. Kile kitendo tu cha kusamehe binti akapata kazi.
Kuna milango mingi baba mchungaji inafungwa na uchungu watu walionao moyoni au bifu kama wanavyozoea kusema vijana.
Yes. Ndio. Wanangoja viganja vya mkono viwashe ili waseme wanapata pesa.
Maana Mungu amesema wazi kabisa, njia zako zikimpendeza Mungu, hata adui yako upatanisha naye.
Hey. Hey. Hey.
Tena la Mungu nasema wazi kabisa ya kwamba, nasema wazi kabisa, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu hakuna atakaye muona Mungu asipokuwa naye.
Hey. Hey. Ndio. Hey.
Unamwona Mungu anapojibu maombi yako. Huko ndiko kumuona Mungu.
Sasa mama, hey.
Unamwona Mungu wakati ambapo kuna mahali ulikuwa umekwama, Mungu anakuvusha.
Hey. Hey.
Huko ndiko kumuona Mungu. Unaona nguvu za Mungu, unaona uweza wa Mungu, unaona kibali cha Mungu. Huko ndiko kumuona Mungu.
Sasa Roho ananionyesha kitu cha ajabu sana mama.
Amen.
Ananionyesha sasa hivi hivi tunapoongea kuna msikilizaji anatusikiliza. Yeye kazi yake ni kupanda kitandani na nguo nyingi ili mwenzake asimguse.
Ndio.
Yeye kazi yake ni kulala mzungu wa nne ili mwenzake asimguse.
Ndio.
Wamefurahi kwa sababu kile kitanda kina futi 6, kwa hiyo anaviringika hivi na anaviringika hivi mpaka kuna kucha asubuhi.
Ndio.
Naomba niwaulize hawa watu walilazimishwa kuoana? Hawakujua kwamba ndoa si mali yao, hawakujua kwamba ndoa ni mali ya Mungu.
Ili wamsikilize Mungu mpaka watakapoondoka katika dunia hii.
Sasa watarekebisha.
Maana walikiri wazi kabisa katika mema na mabaya, ugonjwa na uzima.
Kuna huyo anayetusikiliza. Yeye alishasema mimi sina maneno na yeye, nitakuja nilale niamke, kama nikula nitakula, nitanunua hotelini, nitafanya nini, nikiingia bafuni naoga na vaa zangu naondoka, sitaki maneno na yeye. Kuna mwingine anatusikiliza. Yeye ameshasema huyo mwanamume aje atajiju. Chakula chake kiko hapo na maji nimemwekea hapo kwenye jiko, mimi atakuta nimelala zangu, sizungumzi na yeye, yani ana anga zangu na yeye ana anga zake.
Hawafiki,
Na kama watu hawa mama mchungaji hawabadiliki, watoto wanapoona wanakuaje? Sinao wanaharibika.
wanaharibika, wanakata tamaa ya maisha, wanakata tamaa ya kuoa na kuolewa, wanawachukia wazazi wao, alafu wanalaani kuwa na hao wazazi, alafu wanamwona kama Mungu hajawapenda, kwamba Mungu amewaonea wao kuzaliwa na hao wazazi.
Mpaka na paka amejua. Hey. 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 Hey.
Haya ni mambo ambayo yanatokea kwa watoto. Watoto wanajeruhika, watoto wanajuta kuzaliwa na hao wazazi, watoto wanawachukia wazazi, watoto wanamlaumu Mungu mpaka wanafika mahali kwamba Mungu hawapendi, Mungu hajawapa kitu kinachowafaa, maana wamekuwa na wazazi ambao si baraka. Kwa hiyo sasa wanafika mahali pale ambapo naambiwa kwamba sasa badala ya wazazi kuwa baraka kwa watoto na watoto kuwa baraka kwa wazazi, inakuwa ni kinyume chake.
Hey.
Ndio pale sasa inakuwa kwamba wazazi, enyi akina baba, msiwachokoze watoto. Kwa hiyo wazazi tunawachokoza watoto kwa namna tunavyoishi mbele zao kama baba yao na mama yao. Watakiwa waone baba na mama kama baba ambaye Mungu amewapa. Wataka waone baba na mama yao wanavyoishi kama mke na mume, wajifunze maisha mazuri ya ndoa, waombe Mungu naye awape ndoa nzuri yenye kumtukuza. Wajifunze maisha mazuri ya baba na mama ili na wao waweze kujifunza namna ya kwenda kuwa baba na mama katika maisha yao.
Mama mchungaji, naomba tu nijiulize swali hili. Tunazungumza kwamba kumrekebisha mwenzako ni wewe kubadilika pia kwanza, si ndio? Kumbe wewe ukibadilika na mwenzako anafanya nini?
Anabadilika.
Sasa kuna msikilizaji anatusikiliza, yuko hapo, lakini hajui lini alikaa kwenye maombi, hajui lini alisoma neno la Mungu, Hajui lini alimtafuta Mungu. Hivi anatazamia nini? Mabadiliko gani haya anayetaka kwa mwenzake? Na vinyongo amejaza moyoni, hataki kumtafuta Mungu. Biblia imesema mjue sana Mungu ndipo mema yatafanya nini?
ili uwe na amani, Atakapokujia.
Hamtaki Mungu, anataka mabadiliko. Kwa nini tusiingie kwenye toba kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili ya huyu msikilizaji anayetusikiliza? Bwana Yesu, mimi ni mwanadamu, mwenzi wangu ni mwanadamu, huyu msikilizaji anayetusikiliza ni mwanadamu. Kuna namna unasema na sisi na umetuwekea utaratibu mzuri sana wa kujirekebisha, kurekebishwa, na hasa tunapogusa katika eneo la ndoa. Lakini tumeweka pembeni, tunajaribu kufikiri vitu vingine vya nje vitakavyoturekebisha. Tukafikiri kwamba labda kwa kuhongana zawadi au kwa kuhongana miili, au tunafikiri kwamba kwa njia nyingine yeyote ile ya kueleza habari zetu na kujipendekeza nje kwa watu tutajirekebisha. E Mungu, ninakuomba Baba wa utukufu, natubu sana kwa ajili yangu na huyu msikilizaji anayenisikiliza. Bwana Yesu, ninakuomba kwa msikilizaji huyu, kwa ndoa hii, nenda mpaka pale kitandani, nenda mpaka pale chumbani. E Mungu, anzia pale mahali. Hawa watu wawili wanatazamanaje usoni? Hawa watu wawili inawezekana hata mwenzake akivaa nguo hata kama ni nzuri, mwenzake anaona sio nzuri, maana anamchukia moyoni. Kila kitu chake anaona ni kibaya, hata maneno yake mazuri anaona ni mabaya. Natubu kwa ajili ya kila mmoja, na kipekee natubu kwa ajili ya huyo anayelalamika tu kwamba mwenzake ni mbaya, kumbe atabadilishwa, mwenzake atabadilishwa kwa njia yeye kubadilika, kutubu, kuungama, kusamehe, kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yake ili amfanye mwenzake abadilike. Maana Mungu kama unasema kwamba ni lazima wafanane, basi umesema wazi katika Wakorintho 1:7, 13, 14 kwamba kile kizuri kitabadilisha kibaya na kibaya kitabadilishwa na kizuri, na neno lako halitabadilika. Na sisi tunafikiri vinginevyo. Natubu na kuomba rehema na kuomba Mungu, fanya muujiza kwa huyu mtu alisikie neno lako, abadilike kwa jina la Yesu. Aache njia alizojichagulia za akili zake kufikiri ataleta mabadiliko kwa njia hiyo. Na ninakuomba fanya muujiza wako sasa katika jina la Yesu. Na kuomba, nimeamini umenisikia na kwamba utafanya zaidi ya haya tunayaomba, na somo hili lilete mabadiliko ya pekee kabisa. Tuache kujivunia umaarufu, elimu, nafasi tulizo nazo aidha kanisani au nje katika jamii, utajiri, mali, elimu, umaarufu, chochote, kwamba neno lako litabakia kuwa neno lako peke yake ndilo lenye uwezo wa kubadilisha. Amen.
Ndoa ni mpango wa Mungu tangu Edeni, Mungu mwenyewe akiwa mwanzilishi, Adamu akiwa mpweke pale Edeni, Mungu kamfanyia msaidizi Eva. Ndoa ni mpango wa Mungu tangu Edeni, Mungu mwenyewe akiwa mwanzilishi, Adamu akiwa mpweke pale Edeni, Mungu kamfanyia msaidizi Eva. Bwana kaifanye ndoa hii iwe ya baraka na furaha, wape kupenda na kujaliana. Mungu kawe kati ya ndoa hii, Bwana kaifanye ndoa hii iwe ya baraka na furaha, wape kupenda na kujaliana. Mungu kawe kati ya ndoa hii. Lisiwepo jambo lolote litakalo watenganisha, lisiwepo jambo lolote litakalo.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Reverend MATHIAS MUSHI na msaidizi wako, mke wako.
Mmekuwa na zawadi moja kweli. Vizuri kabisa. Asante kwa mafundisho haya ya ndoa yanayotuelekeza kwa kuishi vizuri katika unyumba, na kwa vijana ambao wanaandaa ndoa yao wanapata kitu ndani ya kipindi hiki. Umesaidiwa, umepata baraka gani tena kwa kipindi hiki cha leo ambao tumekuletea? Unaweza kutuelezea sisi hatukuone. Unaandikia kituo hiki cha redio. Tuna anwani mbili za barua. Unaweza kamata anwani yetu ya kwanza ya barua. Ukienda kwa posta yeyote iliyo karibu nawe, unatumbukiza kibarua chako kwa sanduku la posta la 3413 Goma, jimbo la Kivu Kaskazini, Kongo. Unaanza kuandika maandiko ukisema Redio Sauti ya Injili, kipindi Unyumba Unaodumu, sanduku la posta ni 3413 Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini, Kongo. Nzuri sana hiyo. Tunao ya pili ya barua. Hii ni nzuri kabisa, haicheleweshe kibarua chako njiani. Ni ile ya mtandao. Ukienda kwenye ofisi ya cyber kwa mtandao wa internet, ule tunauita mtandao wa barua pepe, unaandika kwa maandiko ndogo ndogo hivi: RSIGoma2015@gmail.com. Hiyo ni safi kabisa. Barua yako haiwezi kuchelewa kamwe. Unapomaliza kuandika na kusukuma kwetu, tunaipokea kwa hiyo sekonde. Hata kwa simu zetu za studio, barua yako itaingia. Nzuri sana hiyo. Nirudie kusudi siwe na kosa. RSIGoma2015@gmail.com. Hizo ndizo anwani zetu mbili zilizo rasmi kwa barua yako mpendwa msikilizaji. Jozi la MATHIAS MUSHI watafurahi kukusoma na kukujibia. Mimi ni mtumwa wa Yesu, Mchungaji Ezra Kasereka Makoma. Nitafurahi sana ukiwa pamoja nami tena leo hii saa 11 unusu tutakuletea kipindi kizuri kinachopepeta vipindi vyote kwenye redio, kipindi cha maoni yako, maoni ya msikilizaji. Nitakuja kwa saa 11 unusu za jioni leo. Unaweza kuwa nami tena kwa saa hiyo, nitafurahi unaposema kuwa umekuwa nasi. Basi uwe na Jumamosi nzuri, kazi nzuri ya usafi ambao tumeomba na serikali kwa kufanya leo katika uwanja zetu, barabara zetu. Tuonane na kuwa nasi katika redio Sauti Injili. Hata unafanya kazi yako huko barabarani, enda na redio yako, usipoteze vipindi vyetu ambavyo tumekuandalia kwa Jumamosi hii ya mapumziko. Tuonane saa 11 unusu ya jioni.